Yule ambaye ni hayati Rais Mwai Kibaki, tukatoka kwa utawala wa yule ambaye ni mstaafu Rais Uhuru Kenyatta. Mabadiliko ya kisiasa na kila mmoja akija na mawazo yake na maono yake yanaathiri kwa namna moja ama nyingine kuweza kuona tunaafikia maono ambayo tunayo kama Vision 2030, na sasa kuna hii ambayo ni Vision 2060. Mabadiliko ya kisiasa yanaweza kuathiri?
Kabla ya Vision 2030 ambayo Mwai Kibaki ndiye alikuwa president, na nafikiri kwa sababu alikuwa ametumika kama waziri wa fedha, alikuwa ametumika kama waziri wa afya miaka mingi.
Naam.
Wakati alichukua uongozi, yeye aliona ni vizuri badala ya kila miaka 5 president mpya anakuja ana mipango yake, kwa nini tusipange Vision 2030?
Naam.
Na akahusisha Wakenya wote ili yule president anakuja mipangilio yake aiweke katika Vision 2030. Na hiyo mpango ilikuwa itusaidie Kenya.
Ndio. Ndio.
President mpya asije akaanza kufikiria from an empty paper. Ajue kuna hii mpango na ni wa nchi, serikali yako imekuja, sisi tumefikisha hapa hii mpango na wewe endesha namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa lengo la Vision 2030.
Ndio.
Na tuliona ilifanyika wakati wa Kibaki, ikafanyika wakati wa Uhuru wa kwanza na wa pili.
Ndio. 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 Ndio.
Halafu hii ya better bottom up economic ikaondoka kwa line.
Naam. Kwa nje ya reli.
Na ndio naona pengine Dr. Ruto amefikiria maona, si kwa nini tusirudi kwa line? Sasa akafikiria 2060. Kwa nini tusirudi kwa line ya 2030? Na ingekuwa mzuri baada ya uchaguzi wa 2027, mwaka wa 2028 2029 pale ingekuwa ndio nafasi mzuri wa ku take stock ya Vision 2030.
Ndio.
Na itakuwa yule president atakuwepo kama ni Dr. Ruto au ni mwingine wakati huo, ingekuwa ni mzuri sasa kulenga zaidi ya 2030.
Ndio. Ndio.
Na tuombe ya kwamba either ni William Ruto wakati hii mwaka amebakisha akiwa rais kabla ya August, kama angejishauri au ashauriwe na mwingine ya kwamba tujaribu kuangalia zile projects ambazo zinawezekana kulingana na Vision 2030.
Ndio. Ndio.
Angeturudisha pale na aseme nafikiri tulikosea kwa sababu sasa mama mboga na watu wa bodaboda wale wote ambao walikuwa wameahidiwa, yeye angerudi pale, nafikiri Wakenya wangemsikiliza waone kweli umejirudia kwa sababu ya nchi, sio kwa sababu ya wewe binafsi au viongozi wengine, kwa sababu ya nchi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kama vile Saitoti alisema, there comes a time when the interest of a nation is far more important than the interest of a person.
Ndio. Naam.
Kwa sababu Wakenya milioni 60 tunaangalia serikali yetu, tunaangalia president wetu atuongoze kupanga. Lakini sasa ikiwa ni mambo tu kuzungumzia siasa ili pengine watu waone niko na mpango na watu wameshaona miaka 4 hiyo mpango kweli huko.
Naam.
So ingekuwa mzuri. You know, it is I think it is Solomon, the wise man in the Bible, who says that only a fool does not change his mind. Unaweza kubadilisha nia, useme sasa hii mwaka nimebaki, wacha tulenge mambo ya Vision 2030, turudishe nchi kwa reli, nikichaguliwa tena au yule atachaguliwa tena na yeye aendeleze.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ingekuwa ni mzuri sana kwa nchi yetu.
We are very optimistic, lakini Kama kiongozi na mtaalamu wa masuala ya uongozi na siasa, labda unaona hatari zipi wakati ambapo tuko kwenye Vision 20